Kwanza napenda kutoa salamu kwanza, salamu alaykum Waislamu na wanamtwara kiujumla. Mimi kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu pia na imani ya Kiislamu. Kwanza napenda kumwambia Abdallah Ponda. Abdallah Ponda bwana, sanaa ngoma ngumi za taka moyo. Mimi Makonde nimetoka mbali sana mpaka kufika Muleba Kipengele. Kwa hiyo mimi nachomuomba awe na moyo. Afu pamoja na yote hayo hana faida yoyote kwangu. Kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi. Kilichonifanya mimi ni maisha baada ya ngumi na ndio sababu ya kufika hapa. Ukiangalia kwa rekodi yake na ya kwangu mimi ni tofauti, hana faida yoyote kwangu. Kwa hiyo mimi nimeipokea hii kazi kwa sababu naamini kuna maisha baada ya ngumi. Kwa hiyo mimi nachomwambia ajiandae, lakini pamoja na yote hayo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru waandaji wa hii fight Robi One Pharmacy na Big Time Media, lakini pia niwashukuru wadau wangu kutoka Mtwara, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, pamoja na wadau kutoka bodi ya korosho kwa kunisapoti mpaka nimeweza kufika Muleba salama. Hakika Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi na azidi kuwapa afya njema, naamini kwamba kesho Mungu akipenda wataiona hii clip na ni ya ushindi, sio huzuni, kwa sababu naamini kwenye imani yangu. Pia naamini kwamba Mungu yupo na atanisimamia.
Kama Arabi Korosho amesema ametokea mbali, sasa amekuja kuonyesha kazi wana Muleba. Unasemaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufika salama siku katika mkoa wa Muleba. Ila mimi sina mengi kama nilivyosema, bondia achambi, afu bondia ana tabia ya kuchamba. Mimi soma ndonga mtu kaza, mimi ni Abdallah Ponda, yani mtu wa kuponda. Bwana, siku hiyo vitu viwili tu yani, mwendo na mapigo, tunapiga kichwa tu muda wote. Yeah man.
Amesema kulingana na kichwa, kulingana na jina lako ndicho ambacho utakutana nacho.
Bondia achambi brother. Tuishi katika kauli hiyo. Mapigo na mwendo za kichwa tu.
Kweli?
Yeah man.
Kwa tunaona TKO kesho.
KO au TKO ni jinsi anavyoje ndivyo ninavyompokea.
Unamuogopa?
Aogope mtu hapa, hapo kazi kazi, hatuna mfagio.
Unamwambiaje hapa na mashabiki zake?
Leo apumzike, kesho ajilinde, tukutane ulingoni. Ni hivyo tu bro.